Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Tunayo fursa kubwa sana ndugu zetu wa Pemba kupata nafasi nyingi za kujiajiri kutokana na fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta. Bandari ya Mkoani ambayo imeshafunguliwa, na niwaambie tumefungua bandari ya Mkoani siku ya tarehe 30 tukiwa na makontena 60. Hadi hapa nakwambieni sasa hivi tayari kuna oda ya zaidi ya kontena 3,000 ambazo zinataka kuja Pemba. Hii ni fursa kubwa sana, na mimi nataka niwahakikishie eneo ambalo litatumika kwa Pemba kuleta mizigo litakwenda kufungua, kuwasaidia wajasiriamali, kuwasaidia wafanyabiashara, kuwasaidia wakulima, lakini pia kutupunguzia ukali wa maisha kwa maana ya bei, mfumuko wa bei ambao tulilazimika kusafirisha mizigo mara mbili zaidi. Kwa hiyo azma ya rais wetu Dr. Mwinyi ni azma njema. Leo hii meli ikija pale Zanzibar, bandari ya Malindi, inakaa siku 7 ndio ipate ukuta, lakini makontena kutoka Dubai hadi Pemba yanachukua muda wa siku 8, na makontena hayo yanatolewa kwa siku moja. Makontena kutoka China hadi Pemba yanachukua siku 25 tu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni fursa, na wale ambao walisema hili halitafanyika, niwaambie sasa hivi tuna oda ya zaidi ya kontena 3,000, na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wananchi, wako wafanyabiashara tunaendelea nao na mazungumzo. Yuko mmoja ametuahidi kwamba yeye kila mwezi anaweza kuleta makontena 500. Sasa hii ni fursa kubwa ndugu zangu wa Pemba. Lakini suala la uwanja wa ndege wa Pemba, nadhani mkandarasi ameshafika site, ameshachagua maeneo, taratibu zinakamilishwa, muda wowote kazi ya ujenzi wa uwanja itaanza, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pemba. Hizi ni fursa ambazo ndugu zangu hazikuwepo hapa Pemba. Hizi ni fursa ambazo ni juhudi kubwa ya rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi. Sasa naelewa wako watu walikuwa na ajenda wakipita kila jimbo, wakipita kila maeneo kusema serikali haitajenga uwanja. Nataka niwahakikishie ajenda hii wafute, watafute ajenda nyingine. Kazi ya uwanja wa ndege inaanza. Lakini pia tutaendelea kufanya miradi mingine mikubwa hapa Pemba. Ndugu zangu, naamini nyote mnaona namna gani sasa hivi mabarabara yanavyoendelea. Tunaona Micheweni, tunaona kusini, kila pahali wanaendelea. Kaskazini wanafanya kazi, kusini wanafanya kazi. Wanasema sasa hivi zimewekwa kakifusi. Ahadi yao kwetu ikifika mwezi Disemba, zaidi ya 70% barabara zitakuwa zimewekwa lami. Naamini Pemba tutakuwa salama sana. Wakulima ambao mtakuwa bidhaa zenu zilikuwa zinanunuliwa kwa bei ndogo, hii ni fursa sasa ya kusafirisha bidhaa zenu na kuhakikisha kwamba mnapeleka katika soko mnalolitaka. Naomba sana ndugu zangu, tuendelee kuhamasishana, tulenge kwenye maendeleo. Huu si wakati wa maneno, huu ni wakati wa vitendo. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tumekusudia kufanya kwa vitendo. Na ndio maana mwenyekiti akisimama hapa kwenye ilani anasema baadhi ya maeneo tumemaliza ilani, tumepitiliza, lakini bado hatujasimama, tunaendelea. Na niwahakikishie mambo makubwa yanakuja. Mambo makubwa yanakuja. Tutafanya Unguja, tutafanya Pemba. Kwa hiyo ndugu zangu wa Pemba, wale vijana na wazee wetu wengine ambao wanapita kuelimisha, wanapita kusema mambo yasiyo na msingi, tufike pahala tuwakatae. Na wakati huu hakuna nafasi tena. Zamani ilikuwa ikifika saa 12 Pemba, mwenyekiti utakuwa unakumbuka zaidi wewe, watu wote wanakaa kwenye kibaraza kimoja wanasikiliza redio ile Ujerumani au wanasikiliza BBC. Watu wote wana kabla ya kusali wanasikiliza pale BBC imesemaje, Ujerumani imesemaje. Sasa hivi kila kitu unakiona mwenyewe kwenye simu, hata ukiwa makaani huko.
Nani anakudanganya? Kwa hiyo huu si wakati wa kudanganywa tena. Ndugu zangu wa Pemba, tuamke, tumuunge mkono Dr. Mwinyi, tumuunge mkono Dr. Samia, tuiunge mkono Chama cha Mapinduzi, tuweze kwenda kwenye maendeleo endelevu. Hizo ndio salamu zangu ambazo nimechomekea. Zile nyingine zilikuwa za Dr. Mwinyi, hizi za kwangu nimechomekea. Taniwia radhi, nimechomekea kidogo, lakini nawashukuru nyote. Nimefurahi kuona vijana wako wengi hapa. Hizi kazi zinazofanywa na Dr. Mwinyi, vijana, haya matunda ni ya kwenu nyinyi. Kina mzee Mbelwa hapa, mzee wetu, yeye atabaki kutushauri tu, lakini hayo matunda yote yanakuja kwenu nyinyi. Leo airport tukimaliza pale na bandarini, mzee Mbelwa hata kwenda kufanya kazi pale, lakini vijana nyinyi ndio mtapata kazi pale. Kwa hiyo lazima tuendelee kujipanga vizuri, na nawashukuru na ninaendelea kusema vijana, fursa za vijana zinazokuja, vijana tutaendelea kusimama nao, na naamini mnatuelewa eh? Haya, kaeni mkao wa kula vijana basi. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Vijana kaeni mkao wa kula.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.